Nataka kuuliza hii serikali yetu Samoei Ruto. Saa hii mimi nimeona mumeshikana na baba yetu Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kusema saa hii mumeshikana, mnajua mnataka kufanya kazi. Sasa mimi lengo yangu kufanya kazi, nyinyi mwenyewe mnafanya kazi na Raila Amolo. Na baba yetu Raila Amolo Odinga. Uliza huyu Samoei Ruto. Uliza Samoei Ruto, watoto wetu alipeleka wapi? Watoto wetu walikufa wako wapi? Alete watoto wetu penye wako. Watoto wetu mwenye walijakiwa wako wapi? Watoto wetu mwenye waliuliwa na kuwekwa kwa mguni wa kigunia. Waliuliwa na wakawekwa kwa gunia, sijui walipeleka wapi. Wamepatikana ama hawajapatikana? Sasa ungeuliza kwanza kama mlikuwa mnataka kusikizana na Samoei Ruto mfanye kazi pamoja. Ungeuliza watoto wetu walikufa wako wapi? Watoto wetu waliwekwa kwa magunia wako wapi? Wakati ile yeye mwenyewe alitembea akisema wa mama mboga, wa mama biashara, sisi tuko wapi? Kazi hakuna. Ungeuliza kwanza ajenda kwanza. Mambo ya ulisema ati watoto wetu vijana wetu kazi iko wapi? Mambo ya ajira mlikuwa mmeongea. Sasa baba yetu Raila Amolo, ungeuliza kwanza huyu Samoei Ruto. Mambo watoto wetu wako wapi? Watoto wetu watauliwa wako wapi? Wajapatikana mpaka saa hii. Sasa wewe mulienda kuungana na Samoei Ruto na bado hajaturudishia watoto wetu. Mambo ya ajira ulisema ye mwenyewe, ulisema na mdomo yako mambo ya ajira, mambo ya salama iko wapi? Sasa nyinyi mwenyewe mtatuambia utaenda kufanya serikali na bado ye mwenyewe hajatuambia mambo yake. Samoei Ruto bado hujaelewa na watu wa Kenya, bado hujaongea na watu wa Kenya mambo ya ajira, mambo kazi ya vijana, mambo ya pikipiki, mabodaboda hakuna. Sasa ulikuwa unaenda kukagisana na mambo za uongo, mambo za uongo tu, hakuna maleleko penye tunaenda na wewe Samoei Ruto. Ulisema mambo ya ajira na sasa hata kazi kwa vijana, wewe mwenyewe ulisema kazi, na wacha nikuulize, kazi za vijana sasa hivi wa vijana wana kazi hakuna. Sasa hii ungekuwa mtu mwenye unataka kura 2027, kwanza ungepea sisi kazi kama vijana, kwanza tufanye kazi kwa barabara. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta kazi ya vijana ilikuwa. Sasa hii utatuambia ati wewe ndio unajua kupanga kazi. Sasa hii tena umepanga kazi, umenunua sijui mashini milioni 1. Kwa wewe mwenyewe saa hii nasikia kwa umenunua mashini milioni 1 ati ya kupika chapo. Hiyo chapo itasaidia nani? Hiyo mambo ya chapo hiyo ukinunua mashini wewe mwenyewe unajigamba nayo Kenya mzima. Na wewe mwenyewe hujatuambia mlelekeo. Wewe mwenyewe hujatupea kazi. Sasa mnakuuliza Samoei Ruto, hii mambo ya mashini hii umenunua milioni 1 unatangazia nani? Na saa hii sisi mwenyewe tuko na njaa. Sisi mwenyewe tunaumia. Njaa imejaa kwa hii Kenya na wewe mwenyewe unatuambia bati umenunua mashini milioni 1. Hiyo mashini ya kupika chapo itasaidia nani? Itasaidia wewe kwa nyumba yako na watoto wako, ama hiyo mashini inaweza kusaidia wana Kenya? Mimi nakuuliza Samoei Ruto, hiyo mambo ya mashini unatangazia wana Kenya. Hii mambo ya mashini yeye inaweza kusaidia Kenya zote. Hiyo mashini umenunua milioni 1. Wacha kucheza na wana Kenya na wacha kucheza na wana Kenya hiyo pesa. Hiyo pesa hata si yako. Samoei Ruto, hiyo pesa ni ya wana Kenya. Hiyo pesa si yako. Hiyo pesa unatoa kununua mashini. Ati wewe mwenyewe unajigamba. Kwanza sisi mwenyewe tunataka kazi kwa vijana. Saa hii hakuna kazi. Sisi mwenyewe tunataka kazi kwa vijana. Usituambie ati wewe mwenyewe ndio unajua kutangaza vitu zingine hakuna hata maelekeo. Vitu zingine hakuna hata kusaidia wana Kenya. Na sisi mwenyewe saa hii tunaumia. Njaa imejaa kwa hii Kenya. Vitu na hii kwa duka na inaongezwa usiku na mchana. Vitu zinaongezwa kwa maduka. Saa hii hata sisi mwenyewe tuwezi kukula. Usituambie ati wewe mwenyewe unajigamba ati umenunua mashini. Hiyo mashini inasaidia nani? Hii mashini hii umenunua milioni 1. Badala wewe mwenyewe utoe kazi isaidie wa vijana wetu. Isaidie sisi kama wa vijana. Kazi kwa barabara. Sasa wewe mwenyewe, wewe William Samoei Ruto, sijui unafikirianga aje? Hii akili yako inafikiria aje? Hii akili yako inafikiria na wana Kenya aje? Hii akili yako inafikiria. Sisi mwenyewe tumeongea tumechoka, tumeongea tumechoka. Sisi tumechoka mpaka na serikali yako. Hii serikali yako hakuna maelekeo penye inaenda. Hii serikali yako hakuna penye inaenda na sisi. Juu wewe mwenyewe kazi imekushinda. Wewe mwenyewe kazi imekushinda. Sasa wewe mwenyewe kila siku utasimamanga tu ukijaza vitu za uongo, ukisema vitu za uongo. Kazi kama imekushinda Samoei Ruto, toka, ondoka kwa kiti. Mimi nilishasema na mimi nikasema na nilishasema hii serikali ikukua yako. Hii serikali unafanyia watu kitini na kiseria, hii serikali ikukua yako. Hii serikali ilikuwa ya Raila. Hii serikali hii unakaa hii unakaa hii ilikuwa ikukua yako.
Ndio unaona kazi imekushinda, unarukaruka, kazi imekushinda. Hii kiongozi kukua yako, hii kiongozi ilikuwa ya Raila, hii kiongozi kukua yako. Natoka hii agenda. Nataka kwenda kwa agenda. Susan Kihika, wewe tulikuchagua wewe ni governor. Saa hii umenyamaza, unajua kazi yako. Susan Kihika, saa hii unajua kazi yako. Wewe mwenyewe unajua kukua governor. Kukua governor si kukua tu si ati wewe mwenyewe unajifanya tu wewe ni governor. Kukua governor unatakana ufanyie raia kazi. Si vile saa hii wewe mwenyewe umepotea, hata uonekani hata kwa mtandao, hata kwa mtandao hata uonekani. Ndio nakuambia Susan Kihika, nakuambia hii mambo yako, hii meaning ya kukua governor, unajua hii meaning ya kukua governor ni ngumu sana. Nakuambia Susan Kihika, saa hii wewe mwenyewe uonekane hata kwa mtandao, hata watu wakitaka hujui kazi yako, hujui hata meaning ya kukua governor. Meaning ya kukua governor kufanyia raia kazi, kutembea kwa maestate, kutembea kila mahali, mpaka kwa mashule, mpaka mahospitali, ni kazi yako. Si ati wewe unakuwa governor na hujui kazi yako. Kukua governor ni ngumu sana Susan Kihika. Mambo ya kukua governor ni ngumu, si kazi ya rais. Wewe mwenyewe unafikiria na akili yako. Na nakwambia si mama, wewe ungekuwa governor Susan Kihika. Baada kukua governor inataka mbaba, si mumama. Kama we kazi gani utatembea, utaenda wapi na kukaa na mtoto kwa mlango? We mwenyewe kazi ya governor itake hata kuzaa. Kazi ya governor itake hata kuzaa, inataka we mwenyewe ukae kutembea na kuangalia raia, vile raia wanalia, vile raia wako na shida gani. Wewe si governor Susan Kihika, hujui kazi yako. Na wacha nikwambie kazi yako, hujui meaning ya kukua governor. Na wacha niwaambie watu mwenye wanataka kusimama senator, governor, MP, saa hii wacha nimwambie nyinyi, msipotuangalia sisi kama bunga wananchi, kutuangalia sisi vile sisi tuko hapa, nakwambia ole wenyu. Na mimi nasema, mimi mwenye atasema nimuuzia sera na niuza sera ajulikane. Mimi mwenyewe yangu na wewe kwa meza. Kwanza mimi sitaongea na 1,000, 2,000, 3,000. Wacha niambie ole wenyu. Mwenye anataka kukua governor, anataka kukua MP, kukua senator. Mimi hutakuwa unanidanganya na 1,000 nikufuate matako mpaka saa ngapi? Mimi kama ni hivyo heri nikae na shida yangu. Kama ni hivyo heri nikuwe na shida yangu. Kukua mimi mwenyewe nitakuuza sera yako. Nitasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho. Ukuwe wewe ni senator, ukuwe wewe ni governor. Mimi mwenyewe tunakaa na wewe chini tunaandikana kama ni 50,000, hata kama ni 40,000. Si ati 100,000 utanipea utanidanganya nayo, ati nitakufuata nayo matako. Hiyo naye ni ole wako. Hiyo naye ni wakati ile ya imepita, si wakati ya saa hii. Hii wakati ya saa hii unanisaidia na mimi nakusaidia. Saa hii utanisaidia na mimi nakusaidia. Si ati mimi mwenyewe nitakufuata matako na 1,000. Hiyo sitakufuata kama wewe ni governor, wewe ni senator, sitakufuata na 1,000 matako. Sisi tutaelewana, ujue tunakaa na wewe kwa meza, ujue kama utanipea pesa itanisaidia. Kama pesa unajua kama ni 40, 30, hiyo tutakubaliana. Lakini 1,000, 2,000, 5,000, hiyo nakwambia ole wako. Mimi sitafuata 1,000, 2,000, hiyo ni ole wako. Asanteni.